Sababu mmebadilisha kanisa lenu ambalo sasa linakwenda kupendeza na kuwa kanisa la ndoto yenu. Piga makofi mengi kwa sababu kila unapopita unajiuliza, hivi kweli watu wa Mungu wamemalizika kusalia kwenye hilo? Wanaokukumbusha juu ya wanaume. Ndugu zangu, mwanaume yeyote ni kiongozi. Kina mama msikilize vizuri, mwanaume yeyote ni kiongozi, awe amechaguliwa ama hajachaguliwa, automatically namna Mwenyezi Mungu alivyomuumba na kumfinyanga, yeye ni kiongozi. Na ndio maana kwa wale wanaosoma maandiko matakatifu kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, waliotajwa sehemu kubwa ni wanaume. Ukimwona mwanamke ametajwa, ipo sababu nzuri, iko sababu muhimu. Haimaanishi wanawake wamepewa nafasi ya mwisho, la hasha. Wametajwa wanaume kwa sababu wamepewa dhima ya kuwa viongozi. Na kitendo cha kuchaguliwa kuwa kiongozi kama mwanaume, maana yake Mungu ana tarajio, ana mambo ambayo anayotarajia. Na ndio maana kuwa tunasema hivi, mahala popote mwanaume asiposimama kwenye nafasi yake, anguko linapatikana. Kuanzia kwenye familia, mwanaume asiposimama kwenye nafasi yake, familia hiyo inayumba, kanisa hakuna, taifa hakuna. Maanake ni lazima mwanaume asimame kwenye nafasi yake. Na ndio maana katika minajili hiyo Mungu kumheshimisha, kanisa Katoliki limepeleka na kubeba desturi ile ile. Unaporudi kwenye ukuhani wake, maanake kuna ukuhani wa aina mbili. Kuna ule ukuhani uliopata kwa njia ya ubatizo, kila mmoja anaingia, lakini kuna ule ukuhani wa kujongea kama vile Baba Mushi hapa, kuheshimisha mwanaume huyu. Lakini sio hivyo tu, katika minajili hiyo kwamba sio tu kanisa, tunarudi kwa maana ya ujumla wake, jimbo la Bagamoyo limempa heshima mwanaume huyu. Utambulisho wa mwanaume huyu sio nguo anazovaa tu, utambulisho wake ni yale majukumu anayowajibika nayo. Tunamdifaini mwanaume bora pale ambapo familia yake imesimama. Tunamdifaini mwanaume bora pale ambapo anatekeleza wanaume wake sawasawa na kanuni na taratibu, huyo mwanaume anakuwa ni bora. Lakini tunamdifaini mwanaume huyu amefeli pale ambapo unamuuliza. Na ndio maana sasa katika kutekeleza haya yako majukumu ya kijimbo na yako majukumu ya kiparokia. Mfano, Baba Askofu leo anapokuja hapa kwenye parokia yenu, anakaa na baba paroko, watazunguka kwenye maeneo na atauliza juu ya utume. Mwisho baba paroko ataeleza wanaume wapo. Sasa baba askofu atauliza wako wapi? Hivyo nafikiri atawapigia simu kwamba njooni, mmetakiwa na baba askofu. Hapana, ni lazima kuonyesha, kuwe na alama, pawe na jambo ambalo jambo hilo sasa limefanywa. Baba askofu anaonyeshwa na baba padri kwamba si unaona jenereta hili waliofanya ni wanaume. Ndani ya moyo wake anasema kweli wako hawa. Lakini sio hivyo tu, tunakwenda kwenye jengo letu hili linajengwa kwa namna yote. Kuna sehemu ambapo wanaume kama wao wamelifanya kipekee, inasadifu wanaume. Sio tu wanaume, hata wanawake wanapaswa kutembea katika minajili hiyo. Iko hivyo. Sasa ukiangalia kwenye majukumu hayo yanaanza kuanzia kwenye jumuiya, sio viongozi. Tunapomzungumza mwanaume huyu anayewajibika kwa majukumu ya kijimbo, kwa majukumu ya kiparokia, ni mwanaume yoyote aliyefika miaka 18 na kuendelea. Lakini nafika mahala leo, maskini ya Mungu, tunatembea baadhi ya maeneo hapa kwenye jimbo kuu la Dar es Salaam, baba paroko anasema nahitaji kukutana na wanaume. Unakuta misa inaisha, nendeni na amani, tulikuwa tunatarajia.